Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na furaha sana nimerudi nyumbani. Unapofanya kazi ukafanya kazi na watu ambao wanaofahamu nini wanachokifanya, na wewe unabaki kuwa mkubwa zaidi. Ya, kwa sababu tumegundua kwamba sisi kwetu hapa kwa sababu ya budget ndogo, kila mtu anahofia kwamba hela itakata itakata. Msanii hata akichoka anaambiwa shuti tu hivyo hivyo, shuti. Lakini wenzetu kule akichoka anaambiwa kakae pale kunywa maji, mpe soda huku msanii, mnunulie chips. Kwa hiyo kwa kifupi tu tumepata uzoefu kutokana na hayo. Ya, tumeonana na wenzetu, wametupa semina, tumeelezwa tunatakiwa kuishi vipi, tufanye nini, nini kinatakiwa, nini hakitakiwi, hivyo.
Safari yako ilikuwaje?
Ilikuwa fresh sana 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 sana.
Okay. Ni kitu gani ambacho tumejifunza huko?
Yeah. Kitu tulichojifunza kwanza ni uthamini. Wenzetu wana uthamini mkubwa sana, wanaheshima na kazi na pesa zao pia. Lakini kwa sisi pia tumejifunza vitu vingi sana ambavyo for me naweza nikasema kuna vingi mno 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 nimejionea na nikajifunza, lakini all in all sijui kwa nini yani nilikuwa natamani siku ziishe nirudi nyumbani. Una miss familia, una miss misosi ya nyumbani, una miss kazi. Kwa mimi nilikuwa na miss kazi zangu. Yeah.
Kwa safari hii ina manufaa gani labda kwa tasnia kwa ujumla ya filamu?
Kiukweli kwanza ni kuitangaza nchi yetu, na tulipata fursa pia ya kuonana na balozi, na balozi tuliongea naye, na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tuliomba watupe pia fursa ya sisi wasanii kuitangaza nchi yetu tukiwa hapa ndani na pia tukiwa nje. Yes.
Anyways, hiyo imekaa vizuri sana. Stories zilikuwa nyingi sana hapa katikati kwa filamu ya Lipi na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi tunaona safari zinafunguka, waigizaji mnaenda ku refresh mind nchi kama Dubai. Unaona wapi tasnia ya filamu kwa hapa Tanzania kwa miaka miwili labda ijayo?
Kama tutakuwa na upendo na ushikamano tutafika mbali sana, kwa sababu asilimia kubwa ya wasanii tuna majina lakini kipato ni kidogo, tofauti ukilinganisha na wengine. Lakini kupitia serikali yetu na mama yuko kwenye nafasi kubwa sasa hivi na ameshaanza kutupa thamani sisi wasanii, wallahi naiona nafasi nzuri sana kwenye miaka ijayo.
Unaizungumziaje safari ya Dubai?
Yani hii kwanza mimi sija expect. Yani tulitakiwa tu kutoa promotion, lakini ile bata tuliokula alhamdulillah, yani Huba, yani sitoki katika entertainment ya Huba hata siku hii moja.
Ni kitu gani ambacho kimekufanya umeenjoy sana kule Dubai?
Sana sana kwanza tulitakiwa tu tunakuwa kwenye conference na mikutano, lakini tulienda kwenye vivutio tofauti za Dubai, safari, sijui tumeenda kuangalia madolphin, sijui kitu gani. So for me, yani mimi nilishawahi kuwa Dubai, lakini kuna vitu vingine vipi ambaye sijawahi kutegemea. So mimi nashukuru tu kwamba mimi nilikuwa katika hii safari, wallahi, yani excitement mpaka juu.
Okay, unadhani safari hii kwa waigizaji wa Tanzania ina manufaa gani kwa tasnia kwa ujumla ya filamu?
Manufaa, the most important thing that you have to understand kwamba tumeshaalikwa na watu ambaye ni mafans kutoka Dubai. Hiyo tayari it's a blessing. Umeshaelewa? Apart from that, hatukujua kwamba tuko like internationally. From Dubai, we might be in America, we might be in Russia. So tunajulikana. So the advantages ndio hizo yani. You understand?
Okay. Ni kitu gani kikubwa ambacho unadhani itakuwa ni fundisho kubwa sana kwa waigizaji wa filamu hapa Tanzania ambacho umesha experience kule Dubai, ambacho nadhani pia kama utakisema au kama utawaambia itakuwa ni somo kubwa sana kwao?
To be honest, I think kwamba umoja ni kitu muhimu. Like sisi Tanzania hatuna support, ila tunapendwa na watu kutoka nchi zingine. I think the only thing, yani ili to make it more stronger, we should love each other and then we should work together. Kila mtu yuko katika competition hapa. Instead of competition ikiwekwa pembeni, itakuwa vizuri na tutafika mbali.
Nelly amefanya kazi na wasanii wengi sana hapa Tanzania wa muziki, tumeona kwenye baadhi ya videos ambazo umekwisha kuzifanya. Labda mtu anajiuliza Nelly kwa jinsi ambavyo anajibrand, labda ni pesa kiasi gani huwa anawachaji hawa wasanii?
Ina depend, najua kama let's say juzi juzi tulimaliza ile video ya Boda Boda na Nasib na The Ben.
Obviously the company ambayo inatoa Wasafi itakuwa ni tofauti ambaye msanii anayokuwa underground, inakuwa vyote ni tofauti. So all the time hata mimi obviously kama ni msanii, kama let's say nilipoanza, unajua ile nyimbo ya Mario ya Uchungu, obviously the budget wasn't good. Lakini kwa sababu nimefanya kazi nao vizuri, nachukuliwa na madirector, baadaye ndio tunaongea bei. So mimi kusema kwamba how much ni siwezi.
Kibongobongo video vixen wamekuwa wakichukuliwa kama ni watu cheap sana. We, hii unaionaje na unaichukuliaje mtu akiona anachukulia video vixen kwa nafasi hiyo ya ni watu cheap, watu rahisi na vitu kama hivi?
To be honest, mimi I'm blessed kwamba nimeingia katika hii kazi nilipokuwa mdogo sana. To be honest, mimi nilianza hii kama fan. And then I was doing it because napenda. Na alhamdulillah sasa hivi nikiwa nafanya kazi sasa hivi si my brand kidogo iko juu, obviously nalipwa vizuri. Ile kwamba all I can say is that watu ambao wanataka fame kwanza instead of money ndio inawakosti.
Kwanza niwapongeze wanahuba wote kwa kazi nzuri ambao wanaifanya. Pili, sikutegemea kama wao watakuja watapataga mwaliko wa kwendaga Dubai kiukweli. Ehe, nishazoea hao waenda zao Buza, Ngorongoro, sijui Zanzibar, Vikindu ndo sehemu zao, lakini kuvuka mipaka kutoka nje ya Tanzania ni jambo la kuwapongeza. Ina maana wasanii wetu wamepiga hatua.